Yaani kama shabiki wa Yanga cha kwanza ambacho unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni wewe kukusababisha kushabikia Yanga.
Sio timu nyingine.
Shekhe, hii ndio timu pekee yenye raha duniani, sio Manchester United, sio Arsenal, sio Liverpool, sio Madrid. Yanga ndio timu pekee ambayo ukishangilia una uhakika wa furaha, una uhakika huo.
100%.
Shekhe, mtajie timu ambayo imeleta kocha mpya afu haihaso kupata matokeo. Yaani unaenda unakutana na mtu alafu mtu anafumuliwa. Sababu hii tatu tatu hii ilianzia kwenye nyimbo ya D Voice kama ulisikia. Mwendo wa tatu tatu, mwendo wa tano tano, wakijichanganya tunawapiga saba.
Ipi hiyo?
Ulisikia ile?
Kwa hiyo hilo ilikuwa kama utangulizi, kazi imeanza.
Yaani ile ilianzia Yanga Day ile. Ni ulikuwa ni utambulisho kwamba jamani tunaanza kupiga tatu tatu. Alafu zitakuja tano tano. Alafu wakijichanganya huko mbeleni watakuanza kula saba saba. Tatu zimeanza kule wapi kunaitwa Angola kule.
Angola.
Zilianza tatu Angola, zimekuja tatu Lupaso. Tunasubiri zije tano tano alafu wajichanganye tuanze kupiga saba saba.
Wajichanganye waliokopa kocha.
Bwana we, ndugu yangu, aibu.
Wewe.
Aibu kaka, aibu.
Kwa nini?
Aibu naona mimi.
Jamaa wanasema ngoma ngumu.
Kocha anaazimwa kwa milioni 10 mechi moja. Nyinyi mnazo hizo?
Hatuna.
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kaazimwa. Yaani bwana, tunaomba utusaidie. Na kakili yule baba wa watu Mzanzibari kwamba bwana mimi hawa wameniomba na wakija wengine wakiniomba nitakubali. Sasa sijui wengine ndo Azamu, sijui wakina nani.
Nyinyi mnalalamika TFF wanawadekeza sana upande wa pili.
Hii ni
Walikubali kwa urahisi ila nyinyi kwenu ingekuwa ngumu.
shekhe, hii ni aibu. Aibu naona mimi. Madunduka, aibu naona mimi. Yani mimi ndo najisikia aibu hata kutembea mtaani kusema kwamba kweli kuna timu ameazima kocha. Yani aibu naona mimi.
Baadhi ya mashabiki zao wanasema washapoteza direction.
Hivi sasa nawaza kocha amekopwa. Ukiangalia X Factor hawana, yule mchezaji anaitwa X Factor, sio X Factor.
Mchezaji wa mechi kubwa
Mchezaji wa mechi kubwa hawana. Nao wanataka, wamemuomba kutoka Singida. X Factor mmoja wamemuomba kutoka Singida.
wamenyimwa au wamepewa.
Striker wamepewa striker mmoja, sio amepewa kwani kuna na nyinyi bwana. Unajua hizi tabia za kuombaomba zilianzia Singida, walienda wakamuomba mchezaji. Wakamtaka X Factor mwingine kutoka Azam FC, Faisal Salum, wakanyimwa. Bakhresa akasema mimi huyu sitoi kwa kuombwa, mimi nilitia hela.
Lakini nyinyi si mnasema wale mtu na mjomba wake?
Tajiri wa Azam alisema mimi huyu nimetoa hela, siwezi kuombwa, na mimi nataka nipewe hela nimtoe. Watu wameshindwa kufika dau. Saa hizi wameenda kuazima kocha. Nisikilize, Kafu wamezuia mashabiki wa Simba wasiingie Benjamin Mkapa, unalijua hilo?
Jumapili hiyo.
Kwenye mechi za kimataifa ujue, na hautawaona.
Ndio.
Ninavyowasikia viongozi wao wanataka kuja kuomba mashabiki wa Yanga wao wanakuja kwenye mechi zao. Nyie kuku msije tena tafadhalini. Hiyo timu yenu wakati inaanzishwa na kituo cha polisi kikawa karibu, kwa sababu nyinyi timu yenu uhuni ndio unaongoza.
Pale pale Msimbazi.
Kwani wewe hujui? Wewe ushaona kuna kituo cha polisi kinaitwa kituo cha polisi Jangwani? Kipo.
Kwa hiyo kituo kile kipo pale kwa kazi maalum.
Ha. Timu inaitwa Wekundu wa Msimbazi. Kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi Police Station.
Kwa kazi maalum.
Wahuni. Mtafungiwa sana. Kocha hana nidhamu, kapigwa redi. Timu haina nidhamu, mmepigwa kadi nyekundu mpaka mashabiki hamruhusiwi kuingia uwanjani. Hamna hata kumlaumu mwenzie. Huko kwenye bodi yao ya wakurugenzi. Mara huyu katolewa akaja jaribu tena. Mara jaribu tena katolewa akaingizwa Migoli. Mara Migoli itatolewa itaingiza mwingine. Mtabadilishana kila kona. Mbaya mumjui.
Wanajitafuta kaka.
Hapo taarifa zenu ndo zinaingia kede kede yani. Ha?
Kuna mtu anawauza mule ndani.
Yani kuna mtu anawauza. Hivi unajua kuna watu wanapigwa palanja kwenye timu yao.
Mule mule mule.
Ha? Sasa si nikwambie ni wapi?
Mtupe hizo sio za ndani, hizo za chini ya kapeti.
Umbea mnaweza kuficha lakini vifua mnavyo.
Tunautunza kaka. Tunautunza.
Kuna mtu kaandikiwa barua ya kuachishwa kazi, kusimamishwa kazi.
Ipi? Wewe.
Kitengo cha habari.
Wewe.
Alafu mwenyewe ajui.
Huyo jamaa inawezekana asionekane tena baada ya kesho.
Yaani watu wanamvizia tu ile barua jinsi ya kuitia muhuri watalewa mkabidhi. Wallahi nakwambia.
Mimi taarifa nilizonazo za uhakika kutoka kwa lile jasusi la Yanga lilokopo pale ndani. Manake ujue wale wanaishi kama Wamongoli, kuatilia jasusi kawaida tu. Yaani unatia jasusi kwa Wamongoli, hapo unapata taarifa zao za Wamongoli, unawachinja tu.
Wewe unataka kusema ni muda wowote saa yote kinaumana.
Kaka, kweni na vifua. Yuko mtu kaandikiwa barua na hii nakupa, hata mashabiki wao hawajui. Sasa hivi ndo nimeitwa mapema. Nakupa hii, ondoka nayo na usiposti, kwa sababu ukiposti tu wanajua. Kaandikiwa barua ya kufukuzishwa kazi na mwenyewe hajui. Yuko kwenye kitengo cha habari.
Baada ya gemu ya kesho.
Ngojeni mechi iishe ya Jumapili, mtaiona hiyo taarifa inaingia. Hiyo taarifa ipo. Mimi ndo jasusi letu liko pale kwa Wamongoli, taarifa zote tunazo. Mimi ndo nakwambia wale Wamongoli taarifa sisi zote tunazo. Hamna katika klabu haina siri ile.
Bwana Godi, swali la mwisho kutoka kwangu kuja kwako. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa kama wana hofu na mwalimu. Wewe unasemaje?
Yupi huyo? Mwalimu yupi?
Huyu huyu
Huyu sio mwalimu, huyu kocha. Huyu kocha wa boli.
kocha wa mpira.
Kocha wa mpira shekhe. Na kama kuna kocha ambaye amewahi kuja nchi hii mwenye uwezo mkubwa sana wa kutafsiri mambo ya mpira ni huyu. Kocha ambaye anajua akiuangalia mpira anajua dakika 45 za kwanza zimechezwaje, nitibu tatizo wapi ili nipate magoli wapi. Ili umjue kocha, ili umjue kocha, kocha ajue kuusoma mchezo, jambo la kwanza. Hii tabia ya kusema timu haichezi vizuri. Hivi timu inacheza vizuri kocha wanaye? Hawana. Mnaosema wenyewe wanacheza vizuri.
Wachambuzi wanasema mbinu hakuna.
Hao wachambuzi kipindi cha kwanza wameposti, cha pili wameposti. Si unafiki tu. Wewe hujui.
Wametoa pongezi kwa kiungo cha mpira Pacome
Narudia tena, timu yoyote unayoiona wewe ya mpira wa miguu lazima iwe na mchezaji X factor mwenye uwezo wa kuamua mechi.
na sio kocha
Sisi tunaye Pacome Zouzoua. Kocha ana mifumo, yeye anatoa mifumo tu, alafu X factor anaenda kuimalizia ile mifumo. Kwani ngoja, kipindi cha kwanza kocha Romain Folz, sawa, mmesema kocha kazingua. Kipindi cha pili kacheza Pacome, kocha nani?
huyo huyo.
Au kipindi cha pili kocha alikuwa Romain Folz, kocha alikuwa, au kocha kipindi cha pili alikuwa Wilson Oluma,
So wanasema uwezo binafsi. Uwezo binafsi sio mbinu za mwalimu.
Binafsi unaridhishwa na mwenendo wa kocha?
one of the best kocha kwa kutokea kwenye nchi yetu. Na nawaambia yule kocha ndo anayetufikisha semi final ya Champions League. Subira. Subira.
Rudia tena.
Kama kuna kocha ataifikisha Yanga semi final ya Champions League, Romain Folz yule pale. Yanga hiyo, tulieni kama mnanyolewa.
Wanayanga wawe na subira
Watu ujue, ngoja niwape siri moja. Siri nawapa hii.
ya mwisho au kuna nyingine?
Hii siri ya mpira wa Tanzania. Mashabiki wa mpira wa Tanzania wanahitaji kitu cha hapo hapo ambacho duniani hiko hakipo. Leo mmeona Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji wameanza 8 au 7 wapya. Sio kama mmeona hiko. Kama mnoti sawa. Ila si watu wa boli tuna noti.
Tumeona.
Anajua sana mpira huyu.
Watu 7 wameanza. Ikifika swala la hela huwa nasikia raha sana. Wachezaji 7 wameanza wapya. Shabalala mpya, Balakonte mpya, yule Lassine Kouma mpya, yule Duduasha nani Ekua mpya, Andy Boyeli mpya, yule dogo alikuwa amecheza kule winga yule nani Edmund John mpya. Sasa mlikuwa mnatakaje? Kocha kaanza na wachezaji zaidi ya 7 wapya. Na kwa sababu ameanza nao kwa sababu gani? Watu walikuwa wanataka kumuona Balakonte, wengine walikuwa wanajiuliza kwa nini anacheza Yaya Toure Andambwile. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini anaanza yule yule nani fullback ya kushoto yule Mkongomani. Mwalimu kasema tulieni niwaonyeshe namna ambavyo wachezaji wapya wanatakiwa waingie kwenye timu taratibu. Kwenye timu yetu ukiangalia Dumbi aliingia kwenye timu moja kwa moja. Sema nielewa, kwenye timu unamwona kabisa kwamba Dumbi akaingia kaja kulikava nafasi ya mtu fulani. Wengine walikuwa wanahitaji muda na timing sahihi ya kuwaingiza. Lakini kwa sababu watu walikuwa wameng'ang'ania, kocha kawaeka kwanza first half. Second half kaja kuionyesha timu ambayo yeye huwa anataka watu wasulubiwe. Na kama kuna mtu anasema semi final tunacheza Champions League, na kama kuna mtu anabisha na ana ukolo wake, aje tuweke nyumba kwa nyumba.
Timu ya nusu fainali hiyo. Sio pesa kwa pesa.
Hela hazitoshi, tuweke nyumba kwa nyumba, tena nyumba za maana, visiwe vibanda vikoroboi. Tuweke nyumba kwa nyumba. Semi final ya Champions League ya Afrika, Yanga Afrika anacheza tukiwapa hapa Benjamin Mkapa msimu.
Goli Yanga.
Kaka ndo umekuja?
Ndo nimekuja.
Habari za
Kwanza ngoja kwanza.